Wa dunia wa mbio za mita 1500 Faith Kipyegon hii leo amepokelewa kwa mbwembwe za aina yake katika kaunti ya Nakuru alikozaliwa. Aidha, anavyoarifu mwanahabari wetu Bridget Ngana, kando na kutuzwa kama balozi wa michezo katika kaunti, serikali ya Nakuru imetangaza kwamba itabadilisha jina la uwanja wa michezo wa Keringet kuwa Faith Kipyegon.
Bingwa wa dunia katika mbio za mita 1500 na mwanariadha bora duniani katika viwanja vya ndani Faith Kipyegon aliwasili Nakuru kwa hafla maalum iliyoandaliwa kusherehekea ufanisi wake kama mzaliwa wa Keringet Kuresoi Kusini. Faith akitumia fursa hii kumpongeza kocha wake wa kwanza Charles Ngeno.
So I salute Charles for bringing me where I am. Na nashukuru sana. Sidhani kama singeweza peke yangu. Singeweza kama kungekuwa na Charles. Nianze na yeye from grassroots. Sahi mimi ni world record holder.
I get starstruck by Faith. To me, she's so exciting because when you listen to her story and see how far she has gone, it's just amazing.
Serikali ya Nakuru imesema itaweka mikakati ya kuimarisha michezo katika kaunti huku ujenzi wa viwanja vya michezo katika kaunti ndogo zote 11 ukiendelea.
We have developed a draft Nakuru County Sports Policy, which is undergoing public participation. We have similarly developed the Nakuru County Sports Management Bill 2023, which has gone through the first reading in the County Assembly.
Let me encourage you young girls and boys that success does not come in a day. That success needs patience. Success needs hard work.
Aidha, gavana aliirai bunge la kaunti kuanza mchakato wa kubadilisha jina la uwanja wa mchezo wa Keringet.
And it would be my humble request to you as an assembly if we could also go ahead, do whatever it takes to do that, and change the name of the Keringet Stadium to the Faith Kipyegon Stadium.
Kando na kutuzwa zawadi kadha wa kadha, Faith alipewa kitita cha shilingi nusu milioni. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.